Gabriel Magupa. Mamlaka Mapato Tanzania TRA imeendelea na jitihada zake za kukutana na wadau mbalimbali kutoa elimu ya kodi ili kukuza mwamko wa ulipaji kodi kwa hiari. Taarifa ifuatayo yafafanua.
Wakikutana na wanachama wa chama cha madalali wa bima Tanzania ambao wameingizwa katika ulipaji wa kodi ya ongezeko la thamani tangu mwaka jana, ikiwa ni kwa mujibu wa sheria ya ongezeko la thamani VAT ya mwaka 2014, madalali hao wameelezea changamoto wanazokutana nazo katika kukabiliana na sheria hiyo na kutoa mapendekezo yao ya nini kifanyike ili serikali ikusanye mapato zaidi. Akizungumza katika warsha hiyo, mwenyekiti wa chama cha madalali wa bima Tanzania Mohamed Jaffa amesema wanachama wengi bado hawajaelewa utekelezwaji wa sheria ya VAT ambayo ilianzishwa kwenye huduma ya bima mwaka jana, ambapo asilimia 60 ya bima zinazoandikwa zinatokana na madalali hao wakiwa wanachangia bilioni 370 katika soko la bima.
Changamoto ambayo ipo ni kwamba kwa sababu VAT imeingizwa kwenye soko la bima ni mwaka jana tu, imekuwa mwaka moja. Kwa hivyo changamoto ambayo tunapata ni kwamba wanachama hawajaeleshwa vipi kusubmit hizo returns. Ndio hizo ndio changamoto ambayo tunaziona.
Changamoto ni kwamba kitu kama mtu alikuwa halipi kodi mwanzoni, alafu leo unamwambia alipe kodi ya ongezeko la thamani, kwanza hiyo ni changamoto. Na ni changamoto kwa sababu gani? Anajua yeye alikuwa halipi, lakini sasa analipa. Na kwetu pia inakuwa ni changamoto kwa sababu kama ni VAT, tunasema kwamba VAT ni kodi inayojichunga yenyewe.
Sheria mpya ya ongezeko la thamani VAT ya mwaka 2014 inawataka makampuni na madalali wote wa bima kutozwa kodi katika bima zote kasoro bima ya afya. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.